Na siku kama hivyo, unajua nini? So jana wakati ulikuwa unanipigia simu mambo yalikuwa yanaingiliana. Ya simu kidogo ilikuwa chaji, alafu pia sikuwa sawa sana kwa sababu nilitoka muda ule. Ya ila sio mbaya, mimi na maongezi na wewe. Natamani angalau uje tuongee. Unajua nini? Ngoja kidogo.
Wewe Playboy, akili uko wapi?
Akili katoka.
Kenda.
Kuna sehemu kaelekea.
Oh, poa basi.
Ah, Bwana Jafet.
Ndiyo mjumbe.
Namshukuru Mungu nimekukuta.
Bwana karibu sana.
Asante. Ah, Bwana Jafet, huu mguu ni wa kwako.
Wa kwangu mimi.
Ndio.
Yaani unamaanisha ulikuwa unakuja nyumbani, si ndio?
Nilikuwa nakuja kwako.
Basi sawa. Karibu, hebu naomba tukae kidogo hapa. Alafu tuzungumze.
Sasa.
Hongera sana. Unajua nimefurahi, yaani umenifurahisha kiasi kwamba sikutarajia. Nikuombe kitu, naomba liwe zoezi endelevu basi mamangu.
Usijali mpenzi wangu, ni jambo tu la kawaida.
Na lile jambo lako la kukuoa lipo njiani nalifanyia kazi. Suni tu na kuoa. Nahisi siwezi ishi bila mwanamke mzuri kama wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo, basi usichelewe kutimiza ahadi yako.
Basi mimi nafikiri uwahi nyumbani.
Ah, nashukuru Mungu nimekukuta.
Ndio.
Maana Waswahili husema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Unamaanisha nini mjumbe?
Ah, namaanisha hiki kitendo unachokifanya hawa wapwa zako, wajomba zako, akina Zuchu na wenzake, sio kitendo kizuri. Sijui unanielewa? Nimekuja kukuletea malalamiko kama mjomba wao. Wakina Zuchu wameenda kwenye vikoba vya mama nani kule, mama Salome. Wameiba pesa za watu na sijui hata wameelekea wapi au wamezifanyia nini.
Hebu ngoja kwanza. Mjumbe. Yaani mjomba wangu mimi Zuchu au ni kuna Zuchu mwingine ambaye anatumia jina mtaani?
Huyo huyo Zuchu mjomba wako wewe. Hapa mtaani kuna Zuchu yupi?
Wewe ni mrembo sana. Ila nataka nikwambie, take care. Wewe ni
Basi mimi mjumbe nikuombe msamaha. Na mimi nahakikisha
Ndio.
nitamkalisha chini mjomba wangu niongee naye. Yeye kwanza, halafu yeye atakwenda kuambia wenzake wale kama tabia hizi kweli tayari ameshakuwa nazo. Mimi kwa niaba yake niombe msamaha. Alafu akisharudi nitaongea naye, yatakwisha. Mimi nashukuru sana kwanza kwa kufika hapa kuniambia hiyo taarifa kabla ya jukumu lingine kulichukua.
Wewe unafahamu katika mtaa wangu huwa sipendi skendo mbovu.
Sawa. Sawa.
Sipendi skendo mbovu, na ndio maana nimekuja kistaarabu, kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana muda mrefu. Vinginevyo wale watoto ungewakuta kituo cha polisi.
Mimi nishukuru na niseme samahani sana. Kabisa, ninaahidi halitojitokeza tena hili. Nitahakikisha nimekaa na mjomba sawazisha kabisa akae katika hali ya usalama.
Sawa. Kama umenielewa itakuwa vizuri.
Basi hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na safari ya kwenda huko. Naona tu tutoke wote.
Basi sawa, tunaweza tukaelekea.
Karibu.
Mbona hupokei simu zangu?
Simu imezima chaji.
Simu imezima chaji na wakati ilikuwa inaita. Inahitaji wakati imezima chaji.
Labda sijajua, lakini mtandao, sijajua mambo ya kimtandao tena.
Oya. Usinichezee akili yangu sawa? Usinichukulie mimi mtoto mdogo. Sawa? Ila siku nikija kugundua kwamba kwenye hii nyumba tunaingia wanawake tofauti tofauti, ama zao wao au wewe, mmoja wapo atakuwa ndo mwisho wake kuiona dunia. Nakwambia. Sawa?
Sawa. Mimi siwezi kukuchitia. Kia Mungu vile mamangu. Hicho kiburi kwanza mimi natoa wapi?
Poa. Afu hapa penyewe nimekumisi yani. Hem, panda kitandani.
Ah, Zuchu bwana. Mimi naumwa ndio maana sijaenda kazini jamani.
Sasa mimi nifanyaje?
Fanyeje vipi basi, vumilia vumilia kidogo. Kuja na kuja tu eti panda kitandani jamani. Mbona hivyo?
Unajua unanichekesha. Yaani mimi nitoke kule afu au kuna mtu mwingine labda umefanya naye.
Haki ya Mungu hamna zaidi yako mamangu. Yaani leo toka asubuhi nilivyoamka najisikia vibaya, ndio maana sijaenda hata mahali popote. Mwili hautaki kabisa, yani naumwa ishoti.
Nakuangalia tu mwanangu. Ila sawa, haina shida.